Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada ZARI the Boss Lady pamoja bwana na mpenzi wake. Huyu ni ye ZARI the Boss Lady anasema ni mume wake kabisa. Kwa hiyo kama wewe unadhani kwamba ZARI the Boss Lady pamoja na huyu ni mtu na KIBENTENI wake, ZARI the Boss Lady anakuambia huyu ni mume wake kabisa. Yaani ni mume wake kabisa, haina longolongo, haina kuficha. Huyu ni mume wake kabisa. Kupitia akaunti yake ya Instagram, ZARI the Boss Lady bwana ameweza kupost hapa video mbalimbali akiwa na huyu mume wake huko Uganda. Tunafahamu wako huko wakiwa wanasubiria ifike tarehe 22 ili waweze kusherekea, ili waweze kupati ile ZARI White Party ambapo inafanyika huko Uganda tarehe 22 Disemba hii. Unaona bwana, na tiketi tayari zimeshaanza kutoka toka zamani sana, na anasema kwamba hapo kutakuwa na washiriki mbalimbali hata hadi wale ambao walikuwa kwenye ile Young Famous and African, ile reality show ile, kuna baadhi ya watu watakuwepo pale. Manake usishangae hata DIAMOND Platnumz pia na yeye atakuwa ni miongoni mwa watu ambao watahudhuria kwenye hiyo ZARI All Right Party. Ni nani anajua? Hatufahamu kwa sababu ni surprise. ZARI amesema kwamba kutakuwa na surprise ya watu ambao walikuwa wanapatikana kwenye ile reality show. Sasa hapa ZARI Boss Lady bwana akaposti video mbalimbali akionyesha mahaba tele akiwa na huyo mpenzi wake. Nadhani tuangalie hapo, alafu nataka niwasogezee hapa maoni ya watu mbalimbali ambao wameweza kudondosha baada ya ZARI Boss Lady bwana kuwa ameposti hizo video kwenye akaunti yake ya Instagram.
Abalogo bali eyo bayenga mu ddagala, ffe tuli eno tweyongera kunyirira. Simanyi mundoga kunyirira.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo ZARI Boss Lady ambavyo alivyo na mahaba tele kwa huyo jamaa yake. Ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana. Ni watu ambao wanaonekana wanapendana sana. Unaona bwana. So kwa wale ambao jamani mnadhani kwamba eti ZARI Boss Lady bwana haja move on kwa DIAMOND Platnumz, sijui bado anampenda penda DIAMOND. Nadhani sasa hapa mtakuwa mmeshaanza kuamini kwamba du, hapa inaga tena kurudi nyuma hii mzee. Hili pipa limeshapepea. Sidhani kama kuna kurudi tena nyuma. Ndo wale kina Mario wanasema kwamba hatupashagi makabichi wala hatulagi kiporo. Sasa ndo hiki ambacho ZARI Boss Lady anaonesha Watanzania pamoja na wale watu team DIAMOND Platnumz ambao mnadhani kwamba one day DIAMOND Platnumz anaweza kuwa na ZARI the Boss Lady. Comment za waja ni nyingi kweli kweli.
Kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na Zari Boss Lady, Zazi Boss Lady pamoja na huyu jamaa yake. Kama huyu hapa Mtanzania wa kwanza anasema kwamba du, hawa nao penzi lao kila siku linazidi kuibua mapya. Ni watu ambao kiukweli kwa upande wao hawapoi. Japokuwa hawavumi sana kama ambavyo labda Zari Boss Lady alivyokuwa na Diamond Platnumz na nini, lakini kwa upande wao pia ni kiukweli hawapoi. Sio watu wa kupoa. Kila siku lazima watupatie mavideo mbalimbali. Naona bwana, kila siku lazima watupatie mavideo mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana watu hapa anasema kwamba hawa nao bwana, kila siku lazima waibuke na mambo mapya. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba du, kiukweli mimi nampenda sana ZARI, haijalishi awe na nani awe na nani. Ya, huo ndio upendo wa dhati. Kwamba bwana haijalishi Zari Boss Lady awe na Diamond Platnumz, kama unampenda ZARI utampenda. Haijalishi Zari Boss Lady awe na King Bae, kama unampenda ZARI utampenda. Kuna watu wengine ambao ni timu Zari Boss Lady wanasema Zari Boss Lady bwana akawachosha kwa sababu yeye kila siku ni kubadilisha mabwana, mabwana wenyewe hata hawana maana. Kuna baadhi ya timu Zari Boss Lady waliweza kujiondoa baada ya Zari Boss Lady kuwa na huyu jamaa. Kuna baadhi walisema kwamba bwana Zari Boss Lady bwana hafai kuwa na huyo jamaa, kiukweli mimi anatosha kumshabikia. Huyo akaja akasema kwamba anasema kwamba watamuua Diamond maskini na venye mwenyewe kwamba na venye mwenyewe anajaribu kudeti na ZUCHU ili kujikompea na Zari Boss Lady, lakini ndo hivyo hawezi tena. Du, ati watamuua Diamond Platnumz jamani, na vyenye Diamond Platnumz anajaribu kudeti na ZUCHU ili amkompee na Zari Boss Lady. Du, sasa nani akasema haya yote jamani? Mwingine pia akaja akasema kwamba sijui Diamond Platnumz ana hali gani huko akiona video kama hizi. Wanasema kwamba farasi uliyempanda hakutishi mwendo. Ndo watu waga wanasema hivyo kwamba farasi uliyempanda siku zote hawezi kukutisha mwendo, akimbia tembee. Kwa sababu kwamba ZARI hata afanyeje, mwanaume aliyependezana naye alikuwa ni Diamond pekee. Alafu okay, anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba sijui mnakuangaje jamani. Zari Boss Lady alikuwa na huyo from kitambo sana. Anasema kwamba now that Diamond Platnumz amemposti ZUCHU, mnataka kusema eti ZARI ndo anamposti pia na huyo. Anasema kwamba huyo ZUCHU angojee matukio. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba saa zingine namuonaga ZARI ni mtu mwenye akili sana, lakini kuna saa zingine namuona ZARI Boss Lady kama ni kichaa. Oh. Akaja pia akasema kwamba kumekucha. Kumekucha nini sasa wakati hawa watu wanaishi pamoja jamani toka muda mrefu sana. Okay. Akaja akasema kwamba ZARI ananifanya nifurahi sana ise. Yaani huku Insta kuna watu hawaishi kuropoka kuhusiana na penzi lake, lakini yeye hata wajali. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, wanaosema kwamba Zari Boss Lady anafanya haya yote kwa ajili ya kumkomoa Diamond Platnumz sio kweli, na wala wanaosema kwamba eti ZARI anaposti mpenzi wake kwa ajili ya kwa sababu amemuona ZUCHU na Diamond Platnumz, hiyo sio kweli. Anasema kwamba kwa hiyo acheni kudanganyana. Mwingine pia akaja akasema mahusiano hayo ya mitandaoni hayana ndoa, ni kuzini tu. Alafu mtu anajisifia eti ana mahusiano na nitakupenda mpaka kifo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.